Yes, madam.
Hi. Have a seat. From now onwards, mtakuwa mnafanya kazi pamoja. I'm your boss. Nishaweka kila kitu kwa kompyuta. So be faithful na ukuwe free. In case of anything, inform me immediately. Officer Nicholas, unaweza msalimia.
Feel free. Welcome.
Kuna kazi already. Mtoto wangu amekidnapiwa. Nataka muende mjue shida ni nini. Nimeinform other units they are on the way. Tuko nyuma yenu. But make sure mtoto wangu hajahamiwa popote. Okay? Okay, you can go.
Anaweza change. You can go change.
Hey! Look smart. You look wow.
Thank you.
One day kulikuwanga na mwewe, yaani the hawk. Kama kawaida, unajua characteristic ya the hawk. Na hiyo mwewe ilikuwanga friendly sana na kuku. Na huyo kuku alikuwa na watoto wake, yaani vifaranga. Mwewe aliamua kuenda kwa kuku. Walikuwa tu maneiba. Hebu imagine. Kifaranga ndio alifungua mlango, akapata ni mwewe. By that time watoto wa kuku walikuwa na nywele sana. Kwa hivyo kama kawaida, unajua the hawk anakuanga na very sharp claws. Akamsaidia kuku kufanya nini? Kunyoa. Na si akanyoa watoto wake the vifaranga. After kunyoa, kuku kibahati mbaya akapoteza hizo claws, na hizo ndio zilikuwa weapon ambayo hiyo hawk ilikuwa inatumia for hunting. And then unajua nini ili happen? Imagine mwewe alikam kudemand claws zake. Riziki, hiyo mwewe ilikuja kudemand the claws for ndio aende for hunting. Kuku alikuwa amemisplace, so juu mwewe hakuwa na chakula, ilibidi aende na mtoto wake. Si akachukua mtoto wake mmoja, but in the process kuku akademand, akasema atampea 2 days ya kutafuta. Hebu imagine, only 2 days atafute hizo claws amrudishie. Wewe, nimeona wimbo zako mbili. Uko na album? So far umefanya wimbo ngapi?
Kama umeona mbili, ziko mingi.
Na kwa nini unafanya hivi?
Tulia. Nilikwambia tulie. Usijali. Utajua tu. Kwani uchoki miguu? Shuka chini. Mko na keja poa. Kwenye mko watoto wangapi? Kuna bro mkubwa. Inaonekana mama anakupenda sana. Kuna nguo poa sana. Hii nyumba mnalipa pesa ngapi? Na nikuulize, mamu akitoka asubuhi kuambia nini? Ah, usinidanganye. Alafu hiyo nywele pia ni mamu kulipia. Yukupea pocket money ukienda shule?
Na nikuulize, mbona unataka kujua?
Study room yake iko wapi? Hapo ndio paliweka documents. Unasikia sauti? Unasikia chopa? Ni mimi nimekujia. Sawa. Haitaki nyinyi, inataka mimi. So sikizeni. Nataka mkae hapa ndani. Ukijaribu kumess, wale watu wajinga wako pale nje watawaua. Ukijaribu ufala kiasi, the bad guys are out there. Wataenda kuwaua. So nataka mkae hapa na mfanye vile nataka. Msijaribu kutoka. Unasikizana? Tafadhali. Kama hutaki kukufa, kaa hapa ndani. I need you mkuwe hapa hadi nirudi.
Acha kulia, hii kitu itaisha tu.